Liingie ndani kwa utajiri, liwe kwa utajiri, sio tu kwa uchache, sio tu kuingia, sio kuokoka tu, bali neno la Mungu lijae ndani yako kwa utajiri. Utajiri, kuna kitu inaitwa mtu tajiri kwa neno la Mungu. Mtu tajiri kwa neno la Mungu atashinda mtu tajiri kwa mali ya dunia hii. Hey, hello. Mwambie mtu amini utajiri wa neno. Mwambie amini utajiri wa neno. Unajua tumekimbilia mambo ya kawaida na ndio tumeshindwa. Maana tunakimbilia mambo ya kawaida kuliko kutafuta utajiri. Siri yetu, nguvu yetu iko katika utajiri wa neno la Bwana. Oh, haleluya. Ndio ukitangaza asema Bwana, basi hiyo neno inatimia. Oh, haleluya. Neno la Bwana sema na neno la Mungu likae ndani yenu kwa utajiri na kwa hekima mkifundishana. So mtu akiwa tajiri, kile anahitaji tu ni kufundishana, afundishwe, anafundishwa, aendelee kuwa tajiri na mkimbia Mungu kwa wimbo za saburi na sifa, mkitukuza Mungu kwa mambo lolote. You thank God, unashukuru Mungu. Maana mtu tajiri utakuwa kila mara anashukuru Mungu, hana malalamiko, hana majuto, hana malalamiko, hana manunguniko. Maana upungufu ya neno inawacha umaskini, inaleta manunguniko, inaleta malalamiko, inawacha uchungu, inawacha upungufu, hakuna shukurani nothing. Maana sio wewe, ni umaskini ambayo iko ndani yako. Roho yako ni Sahara Desert. Unaweza kuwa Mkristo lakini roho yako hakuna neno hakuna, ni mkavu. Mtu mkavu hana neno la Bwana, hana neno. Hana neno. Shida ikitokea, unapotakana jawabu kwa neno la Bwana hapatikani. Maana huna. Wewe utatumia ile mbinu wa dunia wanatumia kwa sababu huna utajiri wa neno la Mungu. So nguvu ya kwanza tunahitaji katika neno la Bwana, nguvu tunahitaji ni utajiri wa neno la Mungu. Utajiri. Kanisa la mitume, neno la Mungu nasema walidumu katika mafundisho ya mitume. Walidumu kwa mafundisho kama vile Paulo anaambia mkifundishana, wakadumu kwa mafundisho ya neno hili la Mungu, wakadumu na maombi na mafundisho ya mitume. Na neno la Mungu nasema na utajiri ikaingia ndani yao na miujiza na maajabu ikaanza kufanyia ndani ya kanisa, na hakuna mtu alipungukiwa. Neno linasema na hakuna mtu alipungukiwa na chochote. Kila mtu alipata ya mahitaji yake. Walikuwa wanakaa kanisani, hakuwa anatoka, lakini kwa sababu ya utajiri wa neno la Mungu, utajiri wa neno la Mungu ikasupply, ikaleta wingu ya kila baraka, na hakuna mtu alipungukiwa na chochote. Upungufu tunapata mara mingi kwa sababu tuna uchache wa neno la Mungu. Tuna haba, neno la Mungu ni haba ndani yetu. Hatuna neno la Bwana. So, nguvu ya kwanza tunahitaji inapatikana katika neno la Mungu. Sema neno la Bwana. Sema nahitaji neno la Bwana. You need a word. Unahitaji tu neno la Bwana ndani yako. Kuna mambo unatasuluhisha ukiwa na neno la Bwana. Lakini ukikosa neno la Bwana, utatafuta huruma, utalialia, utanung'unika, utalalamika, utaweka masababu, sababu moja mpaka nyingine, mpaka dunia inaisha. Na shetani anapenda hiyo kukuonea. So tunahitaji nguvu ya utajiri. Nguvu ya kwanza tunahitaji kanisa ni ya utajiri. Naona kina Elisha, wale watu wa Mungu walikuwa wanakaa pangoni, supernatural. Nguvu isiyo kawaida. Watu wa Mungu wanataka kuishi kwa maisha isiyo kawaida, na hii ni nguvu katika neno la Mungu. Tunapoishi na neno la Bwana tutakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Wakati ya ukame, kuna wakati Elisha aliitisha ukame na akasema, kwa neno langu, kwa neno langu, kwa neno langu, sio la Mungu, kwa neno langu hakutakuwa na mvua kwa mwaka moja, kwa mwaka tatu na mwezi sita. Hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Haitakuwa na mvua. Akafunga mvua. Lakini Bwana akamwambia, enda katika pango, kwa sababu umefunga mvua kwa neno lako, maana neno la Mungu imejaa ndani yake. Enda pangoni, nitaamurisha kunguru wakuletee nyama na mkate, wakuletee nyama na mkate. Na neno la Mungu asema watu walipokuwa wakikufa, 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 wakikufa mpaka wanawake wakakula watoto. Elisha alikuwa analetewa nyama na mkate na ndege inaitwa kunguru, ndege mlafi sana, inakula misogo. Hatujui kama ni Mungu alikuwa anapika mkate na nyama, lakini alikuwa analetewa. Na kitu ajabu, ukiona mpaka kunguru ikaisha, inamaanisha Mungu aliamuru kunguru asikule mkate, wanamletea tu mtu wa Mungu kwa neno la Bwana, kwa neno la Mungu akaisha akakula. Na kunguru ilipoisha, akaambia geuka, enda Sarepta, kuna mjane pale, nitaamrisha akulishe. Na alipo Bwana, maana Bwana aliona ule mjane pia ni mtu mmoja yao anaamini neno la Mungu. Kwa nini anasema mjane? Mjane ni watu ndio wanasalia na imani ya Mungu, maana hawana mume, hawana mke, wanaamini Mungu. Msaada yao iko kwa Mungu. So Bwana akaangalia mjane moja katika mji wa Sarepta ambao ni ya mataifa Sidoni, akaona ako na imani, ako anaishi na neno la Mungu. Ya ndipo Bwana akatuma yule nabii katika ule mama, na neno la Mungu nasema, nisome katika Luka chapter 4 4:25.
Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Hiyo tu. Soma Kiingereza.